Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Somo la kichwa cha leo limesimamia kwa habari ya baraka kwa Wakenya pamoja na Chebukati, mmekuwa sehemu ya kuleta ufalme wa Mungu katika nchi yenu. Hivyo Wakenya mbarikiwe sana kwa wale ambao mliweza kutimiza kusikia sauti ya Mungu na kumchagua yule ambaye mbingu ilikuwa imekusudia ili awe kiongozi wa taifa hilo. Hivyo mbarikiwe sana pamoja na Chebukati, maana mmekuwa sehemu ya kuleta ufalme wa Mungu katika nchi yenu. Tuone ni kwa jinsi gani mmefanikisha kuleta ufalme wa Mungu kwenye nchi yenu katika maandiko matakatifu. Hebu tuone ni namna gani mlivyofanikisha kwa kumchagua yule ambaye mbingu ilikuwa imekusudia aweze kuiongoza taifa lenu kwa haki. Ni namna gani? Katika hichi kitabu cha Mathayo 6:9-10 inatuambia, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kuna mambo ambayo Biblia imefumbwa, lakini ukiwa na Roho wa Mungu atakufumbulia kwamba nini maana ya ufalme wa Mungu uje. Hapa tunaona ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Ni kwa jinsi gani ambavyo mlikuwa mnatafuta mtimize mapenzi ya Mungu hapa duniani kama uko mbinguni. Moja ya kusikia sauti ya Mungu, enyi wa Kenya pamoja na wewe Chebukati, moja ya kutimiza kuhakikisha yule aliyekuwa amechaguliwa kutajwa kuwa ndiyo mshindi, mmekuwa sehemu ya kuisikiliza sauti ya Mungu kwa kupitia manabii wake ambao Mungu alisema nao na alisema nami pia. Hivyo mmekuwa sehemu ya kuuleta ule ufalme wa Mungu. Unaposema ufalme wako uje, ufalme wa Mungu kuja ni jitihada ya mwanadamu, ni jitihada ya wanadamu kuuleta ufalme wa Mungu. Utaniambia kwa namna gani? Hata pale watu wanapoingia katika nyumba ya kukutanikia wakasifu na kuabudu, pale wanasababisha au wanaleta ule uwepo, wanasababisha uwepo wa Mungu ushuke, wanasababisha nguvu ya Mungu iwashukie, wanasababisha utukufu wa Mungu uwajilie. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unawajilia watu katika nyumba ya Mungu kwa jitihada za namna ambavyo wanamsifu na kumwabudu, namna ambavyo wanacheza, huwa unapelekea moja kwa moja uwepo wa Mungu kushuka. Ndio maana unasikia, nasikia nguvu ya Mungu, nasikia uwepo wa Mungu. Ule uwepo wa Mungu umeshuka kwa jitihada za wale wanadamu au wale waimbaji wanaomwimbia Mungu kwa siku hiyo. Hivyo ufalme wa Mungu kushukia dunia au kuishukia nchi yenu Kenya ni moja ya kutii sauti ya Mungu. Unapotii sauti ya Mungu, unaufanya ule ufalme wa Mungu uwashukie kwenye taifa lenu. Na unapowashukia katika taifa lenu, ule ufalme una amani. Ndio maana mnaiona amani iliyopo. Manake kuna nguvu ya Mungu katika ulimwengu wa roho imeweza kushuka katika taifa lenu la Kenya. Ndio maana mmeona mjaweza kukumbana na mapigano, mjaona kukumbana na vita na mapigano ya hapa na pale. Yote ni kwa sababu ya ile nguvu, ule ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu hujajaa ghasia, hujajaa machafuko. Hivyo pale kumchagua William Ruto ni moja ya kuchagua ufalme wa Mungu uwashukie katika ulimwengu wa roho.
Wale walio katika roho watanielewa yale roho wanayonena, lakini walio wa mwili hawezi kunielewa, hawezi kuyaelewa ya roho. Lakini ufalme wa Mungu umewashukia katika ulimwengu wa roho, na kwa kuwa umewashukia katika ulimwengu wa roho, mmebarikiwa katika baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Hivyo wale waliomchagua Wakenya na Chebukati aliyeweza kutimiza, hasiweze kufanya ulaghai wowote, ameweza kusikia sauti ya Mungu. Kuna baraka ambazo Mungu anawabariki na zipo nyingi mtakazoziona, na baraka zinabarikiwa katika ulimwengu wa roho ambao ndio ule ufalme wa Mungu mmeukaribisha katika taifa lenu kwa kutimiza kuisikia sauti ya Mungu. Na pale unaposikia mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kumbe kuna sababu wanadamu kutimiza mapenzi ya mbinguni hapa duniani kama huko mbinguni. Kule mbinguni ni watenda haki. Pale unapotimiza haki, unatimiza ya mbinguni, manake mbinguni inatenda haki. Unaposikia sauti ya Mungu, watu wa katika ufalme wa Mungu huwa wanaisikia sauti ya Mungu. Wanapoisikia sauti ya Mungu, wanatimiza mapenzi ya mbinguni, maanake mbinguni huwa wanasikia na wanatekeleza. Ndivyo ambavyo na ninyi wa Kenya pamoja na Chebukati mmekuwa sehemu ya kutimiza mapenzi ya mbinguni, kutimiza mapenzi ya mbinguni hapa duniani. Kama mbinguni kunavyotimiza mapenzi ya kusikiliza sauti ya Mungu, ndivyo na katika nchi yenu Wakenya walioweza kumchagua William Ruto, na huyo ambaye aliweza kutekeleza agizo la ule ushindi wa Wakenya Chebukati, amekuwa sehemu ya kutimiza mapenzi ya mbinguni hapa duniani. Hivyo katika kuyafanya yale, tunaona katika Yohana kwenye kile kitabu cha Yohana 17:6-8 inatuambia, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Wakati nilipokuwa nikiwaambia kwamba Mungu anataka mchague yule ambaye mbingu imemchagua, manake ninyi mmejikuta wale wa ulimwengu waliokuwa Mungu amenipa, nami niliwapa neno ambalo Mungu alokuwa amenipa. Kwa wakati huo alinipa niseme na Kenya. Ndio maana utaona kwenye Yohana 17:6-8 nasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako. Yani watu wao waliokuwa wako, manake waliokuwa wa Mungu, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Kumbe kule kutimiza kuchagua yule aliyekusudiwa na mbingu ni kuamua kulishika neno la Mungu. Hivyo hapa na mimi nadiriki kumwambia Mungu, na neno lako wamelishika. Alafu mstari wa 7 unasemaje? Sasa wamejua kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Hivyo yale ambayo niliwapa mmejua kwamba yalitoka kwa Mungu. Na ule mstari wa 8 unasemaje? Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Hivyo kule kusikia sauti ya Mungu enyi Wakenya na kutimiza kuchagua yule ambaye mbingu ilikuwa imemkusudia ni moja ya kutimiza kusikia sauti ya Mungu na kujua kwamba Mungu ndiye aliyenituma. Hivyo tazamieni mvua za baraka zikiambatana katika taifa lenu. Kwa nini? Mmeshauingiza ufalme wa Mungu katika taifa lenu. Na mnapouingiza ufalme wa Mungu katika taifa lenu, ufalme wa Mungu umejaa baraka, umejaa mvua, umejaa uzima, umejaa utele. Hivyo tazamieni utele, tazamieni baraka. Na mnapoona vita vya ushindi huu katika upande wa pili, maanake ni katika ufalme wa giza, unatafuta namna gani uondoe ule ufalme wa Mungu. Hivyo yapasa bado kuwa katika maombi. Na hapo unapoona ufalme wa Mungu, ina maana giza linashindana sasa na ufalme wa Mungu ambao tayari umeshawajilia ninyi wa Kenya.
Na kwa kuwa umeshawajilia ninyi wa Kenya, hakuna aliyewahi kushindana na Mungu akabaki. Hakuna aliyewahi kushindana na Mungu akashinda. Maanake mwanakondoo wa Mungu ambaye ameamua kutimiza kile ambacho Wakenya waliweza kusikia sauti yake kwa kupitia watu wake, hawezi akaona namna gani ambavyo ufalme wa Mungu, ufalme wa giza unavyojaribu kushindana na ushindi wa huyu mfalme ambaye amechaguliwa katika taifa lenu, William Ruto. Maanake ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa kuwa umeshakwisha kuajilia, kwa hiyo kuna baraka ambazo zitafuatana na ninyi wa Kenya kulingana na kuweza kufanya jitihada za kila namna kwa kuhakikisha mlifanya uchaguzi wa uhuru na haki ili kujiletea ule ufalme. Ufalme wa Mungu uajilie, unawajilia kwa jitihada zenu wenyewe, unawashukia. Ndio maana nasema ufalme wako uje. Kwa hiyo unapokuwa unasikia sauti ya Mungu, ufalme wenu, ufalme wa Mungu unawajia. Na unapowajia, ufalme wa Mungu umebeba amani, umebeba baraka, umebeba ushindi, umebeba kutokuwa na maombolezo, kutokuwa na vilio. Ndio maana mmeona amani ikiwepo, maanake ufalme wa Mungu umetua katika taifa lenu la Kenya. Hebu tuone Ufunuo 3 mstari wa 20 unasemaje? Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakuwa pamoja naye na yeye pamoja nami. Hivyo katika Kenya, kila taifa utasikia taifa hili, lango la taifa la Uganda limepigwa. Huo ni mfano. Lango la taifa la Marekani limepigwa. Hivyo Mungu anapokuwa amebisha hodi, na anabisha hodi kwa namna gani? Mnaposikia manabii wa Mungu wanawapa agizo la Mungu kwa kumchagua yule ambao mbingu imemchagua, ni moja ya Mungu kubisha hodi kwa kupitia vinywa vya manabii wake. Kwa anapobisha hodi na mkasikia sauti yake na mkafungua kama mlivyofungua mlango kwa kusikia na kumchagua yule ambaye mbingu ilikuwa imemkusudia, moja kwa moja Mungu, ufalme wa Mungu unakuwa umeingia kwenu na Mungu anakuwa pamoja nanyi. Hapa tunaona na Mungu anakuwa pamoja nanyi na yeye pamoja nanyi. Hivyo Mungu anakuwa pamoja nanyi na ninyi mnakuwa pamoja naye. Hivyo mkiwa pamoja na Mungu, chochote ambacho mlikuwa mnasumbuka, mvua, adha za magonjwa na kila namna, Mungu huviondoa kwa kuweza kutimiza kuisikia sauti ya Mungu na mkafanya ufalme wa Mungu ukawashukia. Maanake ufalme wa Mungu huwashukia wale waisikiao sauti ya Mungu na kuitii na kuifanyia kazi. Hebu tuone pia Yohana, tuone Yohana 14 na ule mstari wa 23 unasemaje? 14:23 unasema hivi: mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya Wakenya hawawezi kumpenda Mungu, hawawezi kumpenda William Ruto, na kutokumpenda mwanadamu ni kumchukia Mungu. Maana huwezi kusema wampenda Mungu wakati humpendi mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Ndivyo tunavyoona namna gani William Ruto ni ndugu yenu, ni Mkenya mwenzenu, lakini unaona katika ufalme mwingine wa pili wa giza namna gani unavyomchukia. Ndio maana anasema mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Hivyo ule uchaguzi pale Mungu aliposema mbingu imemchagua, wale ambao hawajataka kumchagua hawajashika maneno ya Mungu. Kwa hivyo kwa kuwa hawajayashika maneno ya Mungu, hawawezi kumpenda yule ambaye mbingu imemchagua, kwa maana amebeba baraka za Wakenya, amebeba ajifti, zawadi za kuwatimizia haki. Ndio maana hapa anasemaje? Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mtakalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo kuna wengine leo hawajaweza kusikia neno La Mungu, bali Mungu anapompeleka mtu watu wanakuwa hawamsikii, hawatekelezi. Ndio maana tunaona pia kwenye hii Ufunuo 14:23 inasemaje? Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hivyo ufalme wa Mungu unakuja unafanya makao kwenu. Mungu mwenyewe anakuja anafanya makao kwenu, lakini kwa kupitia mtu. Anakaa ndani ya mtu anayetimiza haki. Maanake Mungu ni mwenye haki. Kwa akaona nikae ndani ya nani? Akaona huyu namna gani anavyonipenda, namna gani atatimiza haki. Kwa anakaa kwa mwenye haki ambaye ndio William Ruto mliyomchagua, anakaa. Na kama anakaa, unapoona mvutano wa mabishano ya kumkataa, hawamkatai William Ruto, wanamkataa yeye aliye ndani yake. Na wanapomkataa yeye aliye ndani yake, maanake wanakataa ufalme wa Mungu kuajilia. Na unapokuwa hawataki ufalme wa Mungu kuajilia, ni watu ambao wako kwa ajili ya kuona Wakenya wanaendelea kuumia, Wakenya wanaendelea kupata adha za ukosefu wa mvua, adha za magonjwa, ili hali wao wana uwezo wa kujilisha, kujinywesha kulingana na maeneo mengi waliojiwekeza. Kwa hiyo Wakenya mnakuwa mkiumia, lakini wale wanakuwa wakijinufaisha wao wenyewe kwa wenyewe, na ninyi mnakuta mnaumizwa. Kwa yule aliyewekwa na Mungu na mliyemchagua, hatakuwa mtu wa kujinufaisha mwenyewe, atakuwa ni mtu wa kuwanufaisha wazawa wote wa taifa la Kenya. Hivyo tunaona, nikiwa nahitimisha katika hichi kitabu cha Luka 22, 22:29. Nitasoma 22 mstari wa 29 unasema, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Hivyo Mungu anawawekea ufalme. Ufalme huu ni ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni kuna mapenzi yanayotimizwa kwa kusikia sauti yake. Kwa amewaekea ufalme wa Mungu kwa kuwa na yeye aliwekewa baada ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Yesu alipokuwa anateswa, aliteswa sana, akavuliwa nguo. Ulifikia wakati akajikuta anadiriki kusema, ninayavunja mapenzi yangu ili niyatimize mapenzi ya mbinguni, ambako alimtuma aache kiti cha enzi aje kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alipoweza kutimiza mateso aliyoyatimiza, aliufanya ufalme wa Mungu utujilie tena, maana ulipotea baada ya Adam na Hawa kukosea. Hivyo Yesu akaurejesha tena kwa mateso. Hivyo unapoona hata adha anazopitia William Ruto, kila jambo lina ushindani, kila jambo lina vita. Ufalme mwingine wa nuru unapotaka kuingia na ufalme wa giza ushindana na ufalme wa nuru, lakini siku zote nuru huwa inashinda. Giza haliwezi kuishinda nuru ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na watajikuta wanaoshindana na William Ruto hawashindani na William Ruto, watajikuta katika hali ya shida na matatizo makubwa, kwa sababu wanashindana na Mungu mwenyewe aliyeushushia ufalme, aliyeushusha ufalme wa mbinguni katika nchi ya taifa la Kenya. Watajikuta wanapitia shida sana, na kuna laana ambazo zitawakabili, zitawapata baadhi ya wale ambao hawakuutaka ufalme wa Mungu ushuke kwa kusikia sauti ya Mungu na kumchagua yule ambayo mbingu ilikuwa imemchagua. Hivyo nimewekwa kwa ajili ya kuwabariki na kubariki sana ewe Mkenya ambaye ulimchagua William Ruto, na kubariki sana ewe Chebukati, na Mungu atawalinda na Mungu atakutunza, na hakuna adha yoyote ambayo Mungu atairuhusu ikukabili wewe Chebukati na Wakenya mlioweza kutimiza kusudi la kuisikia sauti ya Mungu na kumchagua yule ambaye mbingu ilikuwa imekusudia awe rais wa nchi yenu, na hivyo mmeweza kuusimamisha au kuuleta ufalme wa Mungu uweze kutamalaki katika taifa lenu. Hivyo ufalme wa Mungu umetamalaki, ndio maana zile roho za vita zimetulizwa kupitia ufalme wa Mungu kuja. Hivyo Mungu ndo ametuliza kwa namna ambavyo ametuliza. Nahitimisha kwa kusema hivi katika kitabu cha Mhubiri 9:11, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Kwa hiyo wale waliosapotiwa, si kwamba wenye mbio ya kusapotiwa na fedha nyingi ndio wawezao kushinda katika michezo, ndio wawezao kushinda huo uchaguzi, wala sio walio hodari washindao vita. Manake sio uhodari wa chama tawala kilichokuwepo ndicho kiwezao kushinda vita au kilichoweza kushinda uchaguzi, wala si wenye hekima kwamba ndio wapatao chakula. Manake si kwamba uwezo wao wa kifedha na uwezo wao wa mfalme wao ambaye aliweza kusapoti upande wa Raila Odinga ndio unaoweza ukapata. Anasema wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Hivyo Mungu aangalii ustadi wa mtu, Mungu aangalii ukubwa wa mtu, wala michezo, wala sapoti ya nchi yoyote, bali bahati na wakati wapata wote. Ndio maana hiyo nafasi imeweza kumwangukia William Ruto. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Amen.